GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
Habari za asubuhi wageni wetu waalikwa, ndugu waandishi wa habari, wanafamilia wa MultiChoice Tanzania, DSTV, meza kuu na wasalimu. Habari zenu. Karibuni sana sana sana. Na kwa jina naitwa Shumbana, ni MultiChoice Marketing Executive na nitakuwa MC wenu kwa siku ya leo. Lakini kama mnavyoona siko mwenyewe, niko na meza kuu iliyoshiba vizuri sana na inapendeza kweli kweli. Yes, naomba niitambulishe meza kuu. Upande wangu wa, naomba nianze katikati, nadhani itakuwa rahisi zaidi. So kuna kaka mmoja mzuri mweupe, mtanashati, mimi namuita baba, lakini pia namuita kiongozi wangu kwenye masuala ya kazi, lakini wengine wanamuita Ronald Baraka Shelukindo. Yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko kutokea MultiChoice Tanzania. Shukrani sana. Jamani, mmekubaliana na mimi kwamba ni kaka mmoja handsome, anapendeza akiwa mezani eh? Nashukuru sana. So nikiendelea upande wake wa kushoto nina sijui niseme ni kaka na yeye, nadhani nitakuwa sijakosea, ni kaka pia anayefuatia upande wake wa kushoto. Na yeye tunamtambua kama kutokea Tanzania Basketball Association, jina lake ni Fares Magesa. Naomba mtambue uwepo wake tafadhali. Na wa mwisho kabisa upande wa kushoto, huyu ni kaka na uhakika, kaka mmoja hivi mdogo mdogo, lakini akiongea ukasikia sauti yake na mambo anayoyaongea, awe mwenyewe unamkubali. Kwa jina anaitwa Coutinho na ni accredited journalist wa masuala ya NBA. Coutinho najua wengi sana tunamfahamu kwenye masuala ya sports, lakini pia ni mzuri sana kwenye masuala ya NBA news. Ndio sababu amekuwa accredited kwa ajili ya kutoa hizi news za NBA kwa upande wetu wa Afrika. Bwana Ronald Baraka Shelukindo, yeye atatuelezea kwa nini tuna huu ugeni mzito mbele yetu na ni kipi hasa ambacho DSTV tumekiandaa kwa siku ya leo na tunataka kuwaelezeeni nyinyi.
Kitu cha kwanza, nitaka niwakumbushe tu kwamba sisi DSTV jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawafurahisha. Tunawafurahisha, tunawapa vitu ambavyo vinachangamsha, vinaongeza mshikamano, upendo ndani ya nyumba, lakini vinafundisha. Vile vile tunajitahidi sana kuwaelimisha katika mambo yale ya msingi, watoto, wakina mama, wakina baba, wazee, vijana. Kwa siku zote kichwa chetu au vichwa vyetu vinahangaika kufikiri ni nini tufanye. Lakini yote haya ambayo tunayafanya sisi au tunajitahidi kuyafanya huwa kwa kiasi kikubwa yanatokana na matakwa ya kwenu nyie. Kwa nyie ndio mabosi zetu, yaani wateja wa DSTV, Watanzania wote kwa ujumla, wanapokuwa wanatuambia kama ni huduma mziboreshe kwa namna hii, basi sisi kwa uwezo wetu tunajitahidi yale ambayo tunaweza tunayarekebisha. Lakini pia kama ni content, jamani, kwa nini msiwe na content ya namna hii? Basi na sisi tunajitahidi kuangalia possibilities na kwa kusaidiana na wadau basi tunaziweka. Na tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu, na tumekuwa tukiongeza content nyingi za namna mbalimbali kadri ya uwezo wetu kila mara pale inapowezekana. Nafikiri kwa wale ambao wana kumbukumbu, siku ya tarehe nafikiri 2 mwezi wa 7 tulikuwa hapa hapa tukifanya uzinduzi wa show ya reality inaitwa Date My Family, na tulikuwa na family nzima ya wadau wa tasnia hapa ambayo imepokewa vizuri sana mpaka sasa hivi. Na tuliahidi tukasema hautapita muda mrefu tutakutana tena ili tuwaongezee kingine tena na kilicho bora zaidi. Ndio sababu tumekutana hapa leo. Kwa hiyo katika hayo mambo mawili ambayo leo tutayazungumza niliyosema makubwa, Moja litahusu content ambayo ni series, tamthilia, lakini pia tunazungumzia jambo ambalo linahusiana na michezo. Na sitopenda kusema michezo tu, lakini tunazungumzia kuongezeka kwa channels za michezo kwenye platform yetu ya DSTV. Sasa bila ku steal thunder ya upande mmoja, nitataka kwanza nianze na jambo la upande wangu wa kulia, tulizungumze hili, alafu baada ya hapo ndio tuende na upande wa kushoto kule kwenye addition ya channels. Pembeni yangu kulia, Shumbana alimuintroduce kidogo, lakini na mimi nafikiri nina wajibu wa kumuintroduce na kumsema yale ambayo nayajua mimi, alafu tuende kwenye topic of the day. Ni Wema Sepetu. Wema Sepetu kwangu mimi ni mtu mmoja wa ajabu sana. Never die. Yaani wewe unapofikiri Wema amekwisha, basi rafiki yangu hujui kinachotokea kesho. Wema wengi tulimjua wakati alipoingia kwenye mashindano ya urembo Miss Tanzania, na akashinda moto kweli kweli. Baada ya hapo akapita kwenye mambo mawili matatu hapa na pale na nini na nini, lakini ameenda akijireinvent, rejuvenate, anarudi, anapanda na movies, mara na sijui mambo kadha wa kadha. Kwa kwangu mimi Wema nasema ni superstar, she's a celebrity, multi-talented, resilient, never die attitude. I can go on and on forever. Huyo ndio Wema. Kwa kwanza tumpe makofi kwa hayo. Naona kama makofi yenyewe mengine kama ya wivu wivu. Wema akitokea sehemu ana steal the show, wengine wote mnapotea. Huyo ndio Wema. Lakini ukweli wa mambo, kitu cha Wema kikubwa ni talent yake katika masuala ya kuact. Kwenye mambo haya ya film, Wema hakuna mfano wake. Kwa sisi kama MultiChoice Tanzania, of course kwa kushirikiana na our sisters Maisha Magic Bongo, tunamleta kwenu Wema kwa ile talent ambayo anajulikana. Tunaamini talent hiyo ya Wema kuwepo kwenye Maisha Magic Bongo, ambao ni platform inayoonekana Afrika nzima, inaenda kuharness kile ambacho Wema anacho, sisi tunafahamu na nyie mnafahamu, lakini sasa kinakwenda kwenye international stage. Na maana sasa tuache stori za sisi wenyewe kubishana Wema hivi Wema vile, sasa tuachie na wengine huko Nigeria, Ghana, Kenya, Uganda, Zambia and so forth and so on, waweze kuona kipaji kile cha Wema. Kwa hiyo tunamleta kwenu leo tukiintroduce tamthilia mpya ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 8, itakayokuwa inakwenda kwa jina la Karma, kama mnavyoiona hiyo billboard, hiyo poster hapo nyuma inavyosema. Tamthilia hii itakuwa inakuja kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 3 usiku katika channel ya Maisha Magic Bongo namba 160. Na Wema, kwa sababu ni Wema, ni tofauti. Watu wamezoea tamthilia nyingi zinakuwaga nusu saa, wanalalamika bwana, nusu saa mbona imeanza kuchanganya tu imekwisha. Wema yeye ya kwake itakuwa 1 hour. Inapiga saa 3 mpaka saa 4 siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaonewa majumbani, jamaa wanaangalia mpira siku ya Jumamosi kuanzia sijui saa 3 mpaka saa ngapi asubuhi, ikifika saa 3 usiku, nyang'anya remote, tulia, muangalie Wema.
Napenda niwashukuru sana sana Maisha Magic Bongo, DSTV kwa ujumla kwa nafasi kubwa waliotupa, nafasi ambayo tuliitamani muda mrefu sana sana.
Kweli.
Lakini ni kwamba kwenye tasnia hii tuko wengi, kwa hiyo Tuko kama kwenye foleni, ikifika zamu yako basi nawe unapata nafasi bila ubaguzi. Lakini niende moja kwa moja kwenye series yetu ya Karma. Karma kama karma, kwanza mtu akitaka kujua maana yake, origin ya neno la karma ni India, lakini halina kusema Kiingereza chake, Kiswahili chake, lipo kama lilivyo karma. Tukija kulitafsiri vizuri kwenye Kiswahili, maana yake tunapata malipo, kwamba chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Hiyo ndo karma. Iko duara, unachokianza kitarudi. Ukipanda kibaya basi jua kitarudi, hata kama sio kwako, kwa familia yako, ukoo wako, hata wajukuu zako. Sisi kwenye Biblia tunasema kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. Kwa hiyo hii karma tukiangalia kwa hiyo maana yake ni tamthilia moja pana sana. Tunazungumzia vitu vingi, lakini tunataka kuonyesha watu kwamba chochote unachofanya kwenye jamii inayokuzunguka kiwe kizuri, basi jua kitarudi tu kwa wakati uliopangwa, na kikiwa kibaya basi pia kitakurudia. Kwa hiyo ni vyema tukakaa kwa kutendeana mazuri na sio mabaya. Hiyo ndo karma kwa ujumla. Ndani yake imejaa visa vya mapenzi, visasi, kuna siasa kubwa sana imeanzia kwenye chimbuko la siasa. Najua watu wengi sana wanaogopaga, maproducer wengi sana wanaogopa sana kugusa siasa. Lakini ni kweli kwenye siasa kuna mapenzi, kuna kila kitu. Kwa hiyo sisi tumejaribu kuingia kwenye siasa, na sisi tumejaribu, tumeingia haswa kuona siasa ilivyo, matokeo yake, kila kitu kinachopatikana humo. Lakini pia hii kazi haikuwa rahisi, naongea kifupi kidogo, haikuwa rahisi, ni ngumu sana. Kama alivyosema hapa Baraka, tumepewa muda wa lisaa zima. Kumkalisha mtu akakaa kwenye kiti chake 1 hour bila kutoka na hujamboa ni kazi ngumu sana.
Hujamboa.
Mmesikia wahusika upande wa kulia wakizungumza, lakini hamjasikia neno lolote kutokea upande wa kushoto. Na uhakika mnajiuliza inakuwaje? Tunaona vingi, lakini baadhi ya meza kuu hawaongei chochote. Sasa huu ndo muda wa kutambua hawa ambao nimewatambulisha mara ya kwanza, Coutinho pamoja na ndugu Magesa, kwa nini wako hapa leo. So naomba nirudishe mic tena kwa mkuu wangu wa kazi.
Katika mambo ambayo kusema kweli tunaishi nayo kila siku ni michezo na burudani. Kwenye burudani kuna vitu vingi, of course ndio kina kama wanaingia hapo, lakini kwenye michezo duniani hapa kuna michezo mingi, lakini michezo mikubwa inayojulikana dunia nzima na ina wafuasi wakubwa iko kama mitatu minne hivi. Mchezo wa kwanza no doubt duniani ni football, kwa maana ya soka, yaani mpira wa miguu. Nilijua kinachofuata kwa kuangaliwa na watu wengi au kwa kufuatiliwa na watu wengi duniani, nilidhani ni boxing, lakini ukweli kumbe si boxing, ila ni basketball. Kwa hiyo hili limekuwa ni jambo ambalo linawasumbua watu sana, na interest ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo leo tuna cement tu announcement ambayo tuliifanya siku mbili zilizopita ya kwamba MultiChoice kwa kupitia kingamuzi cha DSTV tunayo furaha kubwa sana kuwatangazia kwamba wateja wetu wote wale wa DSTV ambao wako active sasa au wapenzi wa michezo wote across Africa, lakini sisi hususan Tanzania, tuna furaha ya kusema kwamba ESPN 1 and 2 zimerudi rasmi DSTV.
Kuwashukuru sana MultiChoice Tanzania, DSTV kwa kuongeza burudani hizi muhimu sana kama ambavyo zimeelezewa huko nyuma. Nikupongeza Wema kwa Karma, lakini nichukue nafasi hii sasa kuitambulisha channel mpya ambazo zimeongezwa ESP 1 and 2 ambazo zitakuwa zinapatikana katika channel 118 na 119. 110 218 na 219.
200.
Asante.
ESPN ni Entertainment Sports Network. Kwa hiyo ni network ambayo inagusa burudani na michezo, na michezo ni aina yote. Kama alivyosema, michezo mingine tumekuwa tukiiona sana. Sasa mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana na ni maarufu sana duniani, na kwa bahati nzuri hata jinsi ya kulaunch hizi product mbili mmechagua, maanake mchezo unaopendwa na wasanii na wapenda burudani zaidi ni kikapu kuliko michezo mingine. Uongo kweli jamani? Maana ndio mchezo unaoenda na trend, fashion zote. Hakuna msanii anaweza akafanya na jezi nyingine zaidi, akitaka kutumia jezi atakayependelea zaidi itakwenda na trend itakuwa ni ya kikapu. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana DSTV na MultiChoice kwa kuona umuhimu huo na kugusa kiu ya Watanzania wengi ambao walikuwa wanaikosa.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16, kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara mbili, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara tatu. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa. Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.